Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Adhabu kali ni yao, kuangamia ni kwao. Nabathu lqurana khalfahum, waliitupa Qurani nyuma yao.
Leo sizungumzie historia ya kikundi hichi kinachojinasibisha na Uislamu, bali na kuja kuzungumzia uongo na madai yao potovu dhidi ya Qur'ani ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an.
Kitabu hicho kinaitwa Faslul Khitabi fi Ithbati Tahrifu Kitabu Rabbul Arbab. Hichi ndicho kitabu kilichoandikwa na Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi, mwanachuoni wa Kishia, katika madai yake potovu ya kudai kwamba Qur'ani ilifanyiwa taharif na Qur'ani ilifichwa baadhi ya mambo baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadai tena kwamba Qur'ani kuna sura mbili ambazo sura hizo ziliondolewa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhuma hizo wanawashutumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliofanya kazi hizi.
Ibn al-Khattab wa Ibn Abi Quhafa. Imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika? Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar.
Ni fikra potovu sana ambazo zinatakiwa zipigwe vita na zipingwe sana na si kuzikalia kimya, kwa sababu hawa watakuja kutuharibia vijana waliokuwa chini kuliko sisi au watoto watakaokuja baada yetu. Mirza Muhammad Hussein Taqi At-Tabarasi katika kitabu chake kinachoitwa Faslul Khitab fi Ithbati Tahrifu al-Kitab Rabbul Arbab anadai hizi sura mbili ambazo ni Suratul Wilaya na Suratul Nuraini, yeye ameziandika katika kitabu chake namna zilivyoteremka na namna gani hizi aya zilivyokuwa zinasomwa, yaani hizi sura mbili. Akaanza na Suratul Wilaya.